Kwingineko, waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda Salim Mvurya amesema kwamba jumla ya kampuni 97 zimetuma maombi ya kutaka kuwekeza katika eneo la kiuchumi la Dongo Kundu. Akizungumza katika bandari ya Mombasa baada ya kukutana na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi pamoja na uongozi wa mamlaka ya bandari KPA, Mvurya amesema kwamba kampuni hizo zinapigwa msasa kabla ya kuruhusiwa kuwekeza katika eneo hilo. Ameweka wazi kwamba asilimia 60 ya kampuni hizo zinazotaka kuwekeza katika eneo hilo ni za humu nchini.
One, Kenya Ports Authority as an implementing agency has already been funded at a tune of 1.4 billion to conclude the compensation program that is going on. And in the next 1 month, all the issues of compensation will have been concluded. And this compensation is going to take place in two fronts. One front is that 1,648 project affected persons will be allocated some land, and then they will also be given support to develop their new areas.
Kuwe na uwazi ya yale mashirika ambayo wataomba, sio kwamba watu wanapewa ardhi kisirisiri. Kuwe na uwazi kwamba inajulikana watu wanaopewa ardhi ni kina nani na vile vile wataendesha miradi ya kiwango gani ama kiasi gani.